Nani kamuita baba?
Kila siku unatukana ndugu zangu. Haya, leo kaja babako kusuluhisha. Nimechoka mimi. Wakija ndugu zangu nawatukana, wajifanya mbishi kama ya Iviza. Haya, leo kaja babako, kamtukane babako.
Kwani wewe kibamia changu wewe kinakuhusu nini? Mpaka ukoo mzima wakewa na wanajua kwamba nina karoti ya 200.
Utajua mwenyewe, twende sebleni. Sasa tutubishane, baba asikie. Utamjibu ya ndani. Kwa mwanaume gani mbishi kama soksi ya marehemu? Nishachoka mimi, nishaongea. Baba, nishaongea sana mpaka ndugu zangu wamenisaidia. Nenda kwa ujani. Kuza, dawa ya kupaka ni wiki 2 tu ugomvi umeisha. Nyingine ni ya kunywa, inaimarisha. Tupate watoto. Wewe unaona raha tu tupo sisi wenyewe humu ndani kila siku. Tukifa kesho ndugu wagombanie vitu kweli.
Itajulikana baba akiondoka, twende sebleni kwanza tukamfukuze ndugu tubaki familia.
Tumfukuze ndugu?
Marahaba, mkwe yuko wapi? Hapa wazima lakini. Ndiyo, karibu. Mbona ghafla sijakusikia hata ukinipigia simu? Mkwe wangu amenipigia simu akaniambia kuna shida, mimi ndo nikaamua kuja kuitatua. Aha, sasa baba nikupe tu summary. Uzuri umepigiwa wewe. Angepigiwa mama kidogo ndo ningeona jambo ni zito. Wewe ni baba, huyo ni pingu yangu ya maisha. Sasa shida iliyo hapa, mkweo hisia zimezidi sufuria. Yaani anataka apikwe wakati wali umefurumia.
Muongo anakibamia.
Ndo nilikuwa naenda huko, ila wewe umeiweka wazi sana mkwe wewe. Babako huyu. Huo mdomo mrefu sasa hivi umekuwa mna mdomo mrefu mkali kama kisu kipya. Tulia hapo tuyamalize. Hala. Umesikia saa mzee wangu? Huyu binti anasema nina kibanio cha kubania nguo kwenye suruali. Hakitoshi kubana hisia zake. Kanitia ndugu mpaka waganga wakuze, mimi nishagoma. Aliliingia kumpata na yeye ateseke kupata hisia zake. Kwa hiyo kumbe unafanya makusudi? Ndiyo. Yaani mpaka ukoo wao wote uishe, wajue wote kwamba mkwe wao nani sijui mkwe wao hatakilibamia. Ehe, ili siku nimlengesha ndugu yake mmoja nimpe mimba ndo aelewe kwamba kafiki kwake.